Juzi nimefika Morocco, nimeona pamoja na maendeleo ya timu kama Raja, serikali na yenyewe imeweka mkono, imesaidia, imeingiza pale fedha kwa ajili ya kujenga facility kwa ajili ya ile klabu, nitembelee hadi pale. Nyie hapa mfano Simba, kutokana na mafanikio na juhudi hizi imeconvince au imeshawishi na timu nyingine kufanya vizuri, lakini safari hii naona hadi serikali ya Mama Samia Suluhu ni kama vile amewaelewa kwamba kuna jambo linafanyika, na umeona hata yeye anaingia sasa, anaweka motisha. Mimi ningekupa nafasi kama kijana mfanyabiashara, mwekezaji kwenye michezo, uzungumze na mama.
Mimi kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana. Unajua nchi yetu kabla yeye hajakuwa rais, taswira ilikuwa sio nzuri duniani, na kuweza kubadilisha taswira ya nchi kwenye muda mfupi, yani tuseme hii ni it's a miracle, ni muujiza ambao umefanyika. Kwa hivyo nimpongeze sana, anafanya kazi kubwa sana, na ndio maana sisi Simba tunamunga mkono Mama Samia. Kwa nini tunamunga mkono? Juzi umeona ndugu zetu Yanga wamepata kwenye Champions League, wamepata advertisement ya kampuni moja ambayo inawalipa bilioni 1.5. Sisi tulipata proposal ya bilioni 2.5 kuweka kampuni moja kwenye mashindano ya Champions League. Hiyo hoja imekuja kwangu. Mimi nimesema Mheshimiwa Rais anatembea dunia nzima kuitangaza Tanzania. Mheshimiwa Rais amefanya Royal Tour kwenye CNN ili kuweza kuvuta watalii. Kwa nini anataka kuwavuta watalii? La kwanza, inaleta foreign exchange, inasaidia thamani ya pesa yetu ya Kitanzania. La pili, watu wanakuja wanawekeza, wanajenga mahoteli, vijana wanapata kazi, kwa hivyo ajira inapatikana. La nne, hawa watu ambao wanakuja kuwekeza wanalipa kodi. Hizi kodi serikali inatumia kupeleka maendeleo nchi nzima, iwe kwenye maji, kwenye afya na kadhalika. Kwa hivyo nimeona kwamba kwa nini sisi Simba ambayo leo hii Afrika ina watu zaidi ya bilioni 1.3, labda kati ya hawa watu kwenye mechi za Simba, kwa nini Simba ina traction kubwa baada ya Al Ahly Afrika kwenye mitandao? Tukubaliane na hilo, hiyo ni fact.
Fact.
Simba hauwezi kuenda popote Afrika, kwenye bara la Afrika, ukisema Simba hawajui Simba. La pili. La tatu, kwenye miaka mitano misita Simba tumetembea zaidi ya nchi 20. Naomba nizitaje. Tumeenda South Africa, tumeenda kucheza na kina Kaizer Chiefs, tumeenda kucheza na Orlando Pirates, tumecheza Msumbiji, tumecheza Angola, tumecheza Swaziland, tumecheza Botswana, tumecheza Malawi, tumecheza Zambia, tumecheza na kina Nkana Red Devils, tumecheza nao, tumeenda Zimbabwe na kina Platinum tumecheza huko. Tumecheza Congo na AS Vita na tumecheza na nani TP Mazembe, tumeenda huko Sudan pia tumecheza na kina Al Merrikh na tumecheza na Al Hilal. Tumeenda Kenya kwenye ile SportPesa Cup tulicheza pale, na Uganda juzi tumefika. Ukienda huko, ukienda kusini mwa Afrika, tumeenda Misri mara ngapi? Tumefika Morocco, tumefika Algeria huko na kina Saoura tumecheza nao. Tumecheza juzi tulikuwa tulicheza na ASEC Mimosas. Tumeenda Ivory Coast, tumecheza Guinea. Kwa hiyo tumecheza nchi zaidi ya 20. Kwa hivyo maana yake Tumeona kwamba leo tukisema Visit Tanzania, maana yake sisi wana Simba, mimi kama Mo namuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye jitihada yake ambayo ni nzuri sana kuitangaza nchi yetu. Na kwa nini anaitangaza? Ili Watanzania wanufaike, wapate ajira, Tanzania ipate pesa ili hizi pesa ziweze kutumika kwenye maendeleo ya kijamii. Kwa hivyo hii ni commitment yetu kwa serikali na kuonyesha upendo kwa serikali ya Mama Samia. Ndio maana tunavaa Visit Tanzania.
Visit Tanzania. Baada ya kuwa mmekataa
Bilioni 2.5 tumeacha hizo pesa. Sio kwamba Simba, siwezi kutaja kampuni, lakini
kwa muda gani? Kwa muda gani itakiwa kwa hii michuano ya kimataifa?
kwa mwaka, yes, kwenye hii michuano. Kwa hivyo tumeacha bilioni 2.5 kuweka Visit Tanzania, kuitangaza Tanzania na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuiunga mkono nchi yetu na kuonyesha uzalendo kwa Tanzania yetu.
Na nafikiri jambo zuri kwa sababu hata rais akiona anaungwa mkono na wanamichezo, naamini kabisa hata au na Watanzania inampa moyo kuendelea kufanya vizuri zaidi. Labda niongeza tu kwamba katika mitandao ya kijamii ukizungumzia ambao wanahusika na klabu au wafanyabiashara, wewe ni kati ya wale ambao una followers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Ulivyo bize, unaweza vipi kuiendesha mitandao yako ya kijamii, Twitter, Facebook, Instagram, au kuna mtu maalum anakuwa anaifanya hiyo kazi?
Kwa kweli mimi siendeshi mwenyewe. Kuna vijana wangu ambao wanaendesha mitandao haya, lakini mara moja moja napenda kutweet mwenyewe. Ndio maana ukiona mara moja moja nikiwa na hasira naandika mwenyewe. Simba isipofanya vizuri nasema na ya kwangu mwenyewe, au kuipongeza Simba nafanya. Lakini kwa ujumla asilimia kubwa mimi sina muda wa kuhusika moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, wala sina muda wa kusoma comments. Kwa hivyo nitaomba radhi kwa watu ambao wananipongeza au wananitakia mema, wanaona kwamba labda mimi sijibu, kwa nini kuna comments nyingi mno, kuna followers na followers zaidi, ukiweka mitandao yote zinaweza kufika hata milioni 7, milioni 8. Kwa ni ngumu sana kuweza kuengage nao, lakini kuna baadhi ya timu ambayo inaifanyia kazi.
Huyo ni Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji, kijana mwenzetu, kijana ambaye baada ya kufanikiwa kibiashara, lakini katika mpira wa miguu unaanza kuona analeta mabadiliko. Utakuwa umesikia mengi kutoka kwake, na mimi ninaamini hata tukizungumza kwa masaa matatu hatuwezi kumaliza yote, kwa sababu ana historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Toka amesema kwao wakiwa hawana hata TV, wanafuatilia kwenye redio, na mimi kidogo ilinishtua kusikia kwa kina Mo pia hawakuwa hata na TV, walikuwa na redio, nilidhania kwetu tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua maisha ya kila aina ya Watanzania, kwa sababu ni Mtanzania ambaye amezaliwa Singida, akasomea Arusha, akasomea Dar es Salaam kabla ya kwenda kusoma nje ya Tanzania. Ilikuwa nafasi nzuri kukutana na Mo Dewji hapa Abu Dhabi, nikiwa nimeongozana na Hilal Daud Mweshemi nyuma ya kamera na mitambo yote ambayo itakufanya uone au ushuhudie interview hii nzuri kupitia Global TV Online. Mimi sina mengi, ilikuwa ni interview ya ndoto. Naitwa Saleh Ali Jembe.
Mi naomba nimshukuru ndugu yangu Saleh Ali Jembe na Global TV kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, na kutakia kila laheri, na tuendelee kushirikiana kuijenga Tanzania yetu. Na wapendeni sana Watanzania wote, na wapendeni pia wanasimba wote. Asanteni sana.
Asante.